Na mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya. Hiki ni kituo kinachokuletea mwanga katika jamii, na kwa mara nyingine tena tunakuletea kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua.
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 Kipindi hiki kinakujia kila wiki siku na wakati kama leo, kiletwa kwako na mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Maisaro. Ni bahati kwamba mwaka huu umekuwa mwaka wa baraka, kwamba kila tunapokuja hewani sasa hivi tuna wageni wetu mashuhuri wametuendeshea kipindi hiki murwa kabisa. Nadhani unasema kama mimi ya kwamba unabarikiwa. Ndio hivyo basi, tuko nao tena katika studio siku ya leo.
Naam.
Tuko na mwalimu wangu hapa karibu, pia wasalimie na wajulishe jina lake.
Asante sana bwana mwenyekiti. Naam, mpenzi mtazamaji, nakusalimia, amani iwe juu yako. Kwa majina mimi naitwa Said Ndundi.
Naam, Said Ndundi tumepambana na yeye kabisa tangu tuanze mwaka huu vipindi hivi, wala hajabanduka. Shukrani kwa kuendelea kuja.
Asante mwenyekiti.
Naam, mwalimu wangu.
Naam. Karibuni sana mtazamaji, tena wakati mwingine tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. La kwangu Ismail.
Naam, Ismaili pia tukichangia pamoja na mwalimu mwenza hapa, kipindi hiki kimekuwa moto. Ama wasemaje mpendwa mtazamaji? Na ndio nasema usende mbali. Tunataka tu kutia dua tuweze kuanza kipindi chetu. Usende mbali. Mwalimu wangu.
Naam, wacha basi tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni. Tunakuomba Baba utupatie hekima, utuongoze, utupatie elimu ambayo tunaweza kufundishana, ili Baba tusionekane sisi bali uonekane wewe. Mbariki mtazamaji na msikilizaji mahali popote alipo, ili Baba tuendeleze kwa pamoja elimu hii. Katika jina lako tukufu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Naam, mpendwa mtazamaji, tuko tayari kuanza pamoja nawe kipindi chetu hiki murwa kabisa, Chimba Chimbua, ambapo tunaenda kuchimba maandiko ndani ya Biblia na pia vile vile tutagusia ndani ya Qurani, kwa sababu tuna miongozo. Tumekuwa tukikumbusha tu hapa ya kwamba ndani ya Qurani twaruhusiwa kuulizana katika wale waliopewa vitabu ikiwa kuna shaka ama ikiwa halieleweki. Na ndani ya Biblia vile vile tunaruhusiwa kwamba tulinganie hili na hili ili kupata jumla ya mambo.
Hili.
Nimejaribu kuleta kwa muktasari katika hayo mawili. Na ndio sababu tunaenda kuangalia pale, na vitabu vya historia pia ni vizuri ili kuthibitisha yaliyotabiriwa kama yametimia kwa miaka yake na kadhalika na mambo kama hayo. Juma hili lote tangu tulipoanza au msimu huu wote, awamu hii ya pili ya Chimba Chimbua, tumekuwa tukizungumzia juu ya uzao wa Ibrahimu.
Naam.
Tulianzia mbali, lakini nije tu kwa haraka kwa sababu ya wakati. Kipindi hiki kina mambo mengi ya kuzungumzia tu. Ni kwamba tulifikia mahali ambapo tuliona uzao wa Ibrahimu ni mkubwa tu, ni mkubwa. Na uzao huu haukutokana na mwanamke mmoja. Uzao huu ulitokana na baadhi ya wanawake wangapi?
Takriban
Watatu. Watatu. Na tukaona wanawake hawa walizaa watoto wote kwa pamoja walikuwa wangapi? Wanane.
wanane.
Si ndio hivyo? Japo kuwa pia kulikuwa na wasichana, japo hawakutajwa katika mambo ya mbari, unajua tena inaelekea kwa mwanamume. Na tukaona kwa kifupi haraka sana nikiweza kuweka ni kwamba kulikuwa na mahusiano. Japo hawa walikuwa ni watoto wa mabibi tofauti tofauti, kulikuwa na mahusiano. Na hata ingawa walikuwa wako mbalimbali, wale wa Isaka na hawa
Ketura,
wa Ketura na
Waketura na Mama Hajiri,
Ismail Hajiri,
Hajiri walikuwa wanaishi mbali. Hawa wa Hajiri na Ketura walikuwa wako Kademu,
Kedem.
Kedemu, nchi ya mashariki.
Na Isaka alikuwa Kanani. Lakini bado kulikuwa na mahusiano. Kwanza Isaka na Ishmaeli wakasaidiana kumzika baba yao, na kisha baadaye hata kuanza kuoana kukawa kuko pale pale,
Ni kweli.
Kukaonekana
na wala hawakudhalilishana, hawakuhesabiana kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Japo katika laini mbili ya Ishmaeli na Isaka ndio kunatokezea Uislamu na
Na Ukristo.
Ukristo.
Ukristo. Lakini tukiangalia hulka zao, tabia zao, mwingiliano wao ulikuwa barabara kabisa.
Naam. Sawa.
Hakukuwa na hitilafu ambazo zilikuwa zinakorogana mpaka wakawa maadui. Na ni fundisho kwetu. Tukafikia mahali sasa ambapo tunaona ya kwamba lazima tuangalie sasa vijukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwekeza.
Na vilembwekeza.
Sasa tuko kwa mtu mmoja anaitwa Musa.
Musa.
Hizi ni enzi za zamani sana, labda pengine tukizirusha mpaka kwa Abrahamu itakuwa ni kama kilembwe kilembwekeza ama kining'ina huko.
Vitu kama hivyo.
Ni wambali sana katika ule uzao. Sasa tuko katika maisha ya Musa. Tunataka tuangalie uhusiano wa Musa na wale watu wa mashariki. Kwanza kabisa mwalimu wangu, labda tumkumbushe mtazamaji, hawa watu wa mashariki walikuwa kina nani?
Naam, naam.
Maana Musa tumfahamu.
Okay.
Hawa ni kina nani ndio tujue uhusiano wao.
Uhusiano wao.
Naam, asante sana bwana mwenyekiti na mwalimu mwenza.
Naam.
Watu wa mashariki tuliona katika kitabu cha Mwanzo sura 25 ile kuanzia aya ya 7 mpaka ya 9, ni wale watoto wa Masuria wa Ibrahim.
Naam. Mhm.
Biblia imetumia jina zuri sana Masuria, Suria.
Mhm.
Yaani Suria ni mke unayempata baada yule wa kwanza.
Naam.
Sasa ukiwa wa pili yule ni Suria, si kwamba ni jina baya.
Mhm. Mhm.
Ni jina zuri sana, ni mke anayepatikana baada ya wa kwanza.
Mm. Ndio.
Sasa hapa ni watoto hawa, watu wa mashariki ni watoto wa Ketura na Ismail, ndio watu wa mashariki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama leo ulivyosema bwana mwenyekiti, tutaka tuangalie uhusiano wa Musa na watoto wa mashariki.
Mhm.
Ulikuwepo ule uhusiano bwana mwenyekiti.
Ona. Mm.
Manake unakumbuka historia yote ya Quran pamoja na Biblia inatuonyesha kwamba kuna wakati wana wa Israel, yani Banu Israel, walikwenda wakawa watumwa pale Misri.
Mhm. Ndio.
Wakawa watumwa, wakawa mapata shida, wanadhalilishwa na Wamisri kwa miaka mingi tu.
Kwa miaka mingi tu. Mm.
Kukawa kuna yule Farao ambao Wakristo tunamuita Farao, Waislamu wanamuita Firaun.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kukatokea Firaun mwingine mbaya sana, ambaye alikuwa akiwatesa wale wana wa Israeli.
Mm.
Naam.
Sasa ilipofika ya kwamba Mungu anataka kuwakomboa wale wana wa Israeli watoke pale wapelekwe Kanani, ile nchi waliokuwa wameahidiwa tokea Abraham.
Mm. Mhm.
Sasa ndio Musa, kukatokea shida fulani pale. Musa kidogo kwa bahati mbaya akapiga mtu akamuua. Ikabidi sasa Musa ashajulikana, akaanza kutafutwa na wale wa Misri, ikabidi Musa akimbie.
Mm.
Na wakati ule kulikuwa kuna nchi nyingi, kulikuwa kuna watu wengi ambako Musa aweza akakimbilia. Lakini jambo la maajabu, Musa alikimbilia wapi?
Mhm. Hebu maandiko yatuambie sasa.
Wacha maandiko yatuambie. Mwalimu wangu, tusomee kile kitabu cha Kutoka sura ya 2 ile kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 21.
Nipo. Kitabu cha Kutoka sura ya pili kuanzia aya 15 mpaka 21.
Mpaka 21.
Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao akakaa katika nchi ya Midiani,
Naam. Hapa sasa bwana mwenyekiti, Musa alikuwa na uwezo wa kukimbilia kuja kwetu huku Kenya.
Mhm. Mhm.
Maana wakati ule Wakenya walikuwepo.
Mhm.
Musa alikuwa na uwezo wa kukimbilia kwenda Moroko,
Mhm.
hata Sudani,
hata Sudani hapa.
Yaani kwa kifupi angekimbilia Afrika,
maana ni bahari.
Angekimbilia Afrika. Sawa?
aje huku chini.
Lakini mahesabu ya Musa alijua tu, mimi wacha nikimbilie wapi? Midiani.
Mhm.
Mwalimu, nataka kidogo kabla ile andiko halijaendelea, tuangalie huku Midiani ni wapi.
Mm. Mhm.
Sasa tunakwenda kule Mwanzo 25:1.
Mm.
Napafungua
Ushafika eh?
Mhm.
hapa hapa.
Sasa wacha tuangalie huku Midiani. Huyu Midiani alikuwa nani?
Mhm.
Mwanzo 25 aya yake ya kwanza mpaka ya 3.
Mwanzo 25. Ni vizuri mwalimu, maana ni fundi chimba
Chimbua.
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 Mhm.
25.
Aya ya kwanza mpaka ya 3.
Asante mwalimu wangu. Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura.
Mhm.
Akamzalia Zimrani,
Mm.
Ndio.
Yokshani, Dani, Midiani. Niendelee.
Hebu endelea tu.
Ishibaki, Sua.
Asante. Kumbe huyu Midiani ni mtoto wa Ketura.
Mhm.
Bwana mwenyekiti.
Mm.
Musa kumbe alijua mimi nina ndugu zangu.
Mm.
Nina ndugu zangu mimi ambao na watu wa kwetu ambao hawa Midiani ni watoto wa Ibrahimu.
Na watu wa kwetu. Mhm. Mm.
Ndio maana akakimbilia kule.
Mhm.
Sasa turudi mwalimu wangu katika ile Kutoka 2:15.
Niko hapa mwalimu wangu.
Uko hapo eh? Sasa tushaona Musa amekimbilia kule Midiani ambako Midiani ni kabila la Ketura.
Mhm.
Endelea kusema mwalimu. Okay, samahani. Akaketi karibu na kisima.
Mm.
Basi kuhani
Mhm.
Kuhani.
wa Midiani alikuwa na binti 7,
Mhm. Mm.
Ndio.
nao wakaja wakateka maji wakazijaza birika maji wapate kunywesha kundi la baba yao.
Ndio.
Wachungaji wakaja wakawafukuza uonevu huo.
Mm.
Lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao
Mhm. Mhm.
Mhm.
akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Mhm.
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 Wakasema, Misri moja alituokoa katika mikono ya wachungaji,
Mhm.
Mm.
Mhm.
tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi.
Mhm.
Mm.
20 anasema akawaambia binti zake, yuko wapi basi?
Mhm.
Mbona mmemwacha mtu huyu?
Mhm.
Mhm.
Mwiteni ale chakula.
Mhm.
Mhm.
Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora, huyo akamzalia mwana,
Mhm. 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 Mhm.
Mm.
Mhm.
akamwita jina lake Gershom ama Gashom,
Mm.
Mhm.
maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni.
Mhm.
Unaona bwana mwenyekiti?
Vitu vinatokezea laini nzuri.
Laini nzuri.
Mhm.
Musa alijua mimi nakimbilia kwa Midiani ndugu zangu.
Mhm.
Mara kidogo ankaa ntulia katika kisima fulani, kukaja wasichana pale kuja kulisha kundi la mifugo.
Mhm. Mm.
Mara majambazi hawa, wachungaji hawa walikuwa ni majambazi, tabia zao zilikuwa si nzuri,
Wachungaji lakini walikuwa majambazi, tabia hiyo, tabia.
Walikuwa tabia za kiujambazi.
azikuujambazi.
Ndio.
Sasa wakaanza kuleta fujo. Musa akaona hawa ni Wamidiani hawa.
Mm, mm.
Hawa wasichana wa Midiani. Tena isitoshe hawa Midiani na sisi Wayahudi ni ndugu.
Mm. Mhm.
Sasa Musa akasimama akawaokoa wale na akawafanyia mambo mazuri. Kumbe wale wanawake ni watoto wa kuhani
Wakuhani wa Midiani.
wa Midiani. Sasa jambo lililoko hapa, yule kuhani wa Midiani akampa Musa binti yake.
Mhm.
Musa hakusema ya kwamba huyu mimi si halali yangu kuoa.
Mm-mm.
Kwa vile alijua hawa ni Wamidiani, ni wajukuu wa Ketura na mimi ni mjukuu wa Sara, na Ketura na Sara walikuwa na mume mmoja ambaye ni Ibrahim, basi sawa, ni watu wetu hao
Mhm. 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 Ni watu wetu, nina haki ya kuoa katika nyumba za mlango wetu.
katika nyumba hao.
Mhm.
Kwa hivyo pia tunaona Musa alikuwa na uhusiano mzuri sana na watu wa Midiani.
Ni kweli. Hasa huu ni uhusiano wa Musa na watu wa mashariki, kwa sababu tumeshaona ya kwamba mashariki ile inapotaja mashariki, baadhi ya taifa lililoko katika upande wa mashariki natajwa hapa ni Wamidiani.
Wa mashariki. Ni wa Midiani.
Mwenyekiti,
Na mpendo nini mwalimu wangu.
wajua mimi napenda sana kusikiza kwa makini.
Naam.
Hapa pana mambo mawili kwanza.
Naam.
Mhm.
Mhm.
Kama swali la kwanza, nadhani ni mwongozo wa Mungu, Mungu kumwongoza Musa, kumwelekeza, kuzidi kuunganisha ujamaa na undugu. Namba 2, ni furaha gani kuhani wa Mungu aliyokuwa nayo akiona amempokea mjukuu wa Isaka?
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Unaonaje hiyo?
Manake mwalimu mwenza, hawa wasichana walipopeleka ripoti walisema kuna Misri
Misri shampa jina
Wao kwa sababu unajua tena alikuwa amevaa namna za kutoka katika
za Kimisri
Kimisri
maana ametoka kwa nyumba ya kifalme.
ya kifalme kule. Mhm.
Hajavaa kama vile Myahudi.
Kama vile Myahudi ama
Kwanza hakulelewa na kuishi katika Wayahudi.
ya Kiyahudi.
Kwa hivyo nguo zake kila kitu tunaonyesha huyu mtu.
zilikuwa za Kimisri Misri. Hata maneno labda ya kuzungumza yalikuwa Kimisri Misri.
Ehe.
Lakini sasa introduction ya Musa alipomwambia penginepo yule kuhani ya kwamba mimi si Misri, mimi ni Mlawi, kabila mojawapo katika kabila za Yakub.
Mhm. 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 Mm.
Wafikiri yule kuhani Midiani aliona raha gani?
Hebu piga picha hiyo.
Yaani nadhani hakuwa na swali, maanake yeye mwenyewe kuhani.
Mhm.
Huyu pia toka katika laini ya Walawi.
Ya Walawi.
Mhm.
Sasa hao wote si ni watu wenyewe kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na zamani zile tamaduni, unajua
Ndio unaona.
Naam.
hapa sasa tupate kuelewa msingi kimsingi kabisa kwa nini kuna huu uhusiano pako wa mambo ya kuoana.
Naam.
Tamaduni za wakati ule zilikuwa zinaruhusu.
Zinaruhusu.
Lakini hapo kidogo mwenyekiti, siko ubaya. Sote hapa tutoka Coast kwetu.
Naam.
Mhm.
Huko kuna mlango mmoja wa Digo. Unajua wanazungumza utamaduni wa zamani. Mimi nakuleta humu humu
Yeah.
Hapa hapa kwetu.
karibuni.
Ah, sawa.
Kule sisi wao wanaonaje wewe?
Ah, sasa.
Ile sawa.
Ya vipi? Yaani hivi, mie mtoto wangu. Sasa mfano hivi, mwalimu wangu Saidi, mimi ndio mkubwa wake.
Mhm.
Mhm.
Mama moja, baba moja.
Mhm.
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 Ye kazaa mtoto wa kike.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mimi kazaa mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Wa kiume.
Basi si dhambi. Najua hapo mtizamaji hapa nitakunirushia jiwe.
Mwingine atauliza, asema hayo haiwezekani.
Mpaka hivi sasa Uswahilini kwetu kule, mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi wa wana.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo si jambo zito sana, tusilione kwamba pengine Mungu hakujua. No, inategemea vile mlivyojenga utamaduni wa mila
Mm.
Utamaduni wenu na mila zenu yani.
zenu. Mfano Nikuongezea hapo kidogo, maana ni chimba chimbua.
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 Umesema mpaka katika historia tuchimbe. Kuna kabila tumejaliwa sote hapa kutembea Kenya hii. Kuna kabila kumsalimia mama mkwe kwa mkono hivi, nadhani hiyo ni fine.
We.
Na si fine tu, wazee walioshiba wataketi wa kudiscuss. Lakini kikwetu
Na watatafuta faini ya mbuzi, watafune nyama.
fine ya mbuzi. Lakini kwetu mama mkwe ni mamangu. Yaani unazungumzia utamaduni. Nimependa
Utamaduni.
Utamaduni.
umeweka tashdidi hapo kwa utamaduni.
Ehe, nimesisitizia hapo.
Lakini pia tusisahau pia katika Biblia wako wale watu ambao twaweza tukaoana na wale ambao wamekatazwa.
Na kuna wale wamekatazwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ili sasa tuwe na makini. Tuwe na makini katika jambo hili, lakini ili mradi ni kwamba tunaangalia uhusiano uliokuwepo baina ya Musa na wale watu wa mashariki.
Kwanza kabisa, mpendwa mtazamaji, ukumbuke tulisema ya kwamba Musa alipotoroka Misri hakukimbilia kuja Afrika, hakukimbilia kwenda maeneo ambayo hakujua kuna watu wake, lakini alikimbilia kwenda maeneo yaliyokuwa na watu wake.
Naam. Naam.
Naam.
Kumaanisha anafuatiliza kulingana na hali ya uhusiano yeye na watu wake, japo ni wa mlango mwingine katika laini ya Ibrahim.
Naam.
Hebu tuweke kwa neno zito, ni wawajakazi.
Naam.
Lakini bado wanahusia
Wanahusiana.
Wanahusiana.
mpaka anaenda kuoa kule kule kwa hao wajakazi.
Na hiki kipengele ukisahau hapa. Mada bado kwenye Musa.
Naam.
Tuko kwenye Musa. Tuko kwenye Musa. Bwana mwenyekiti, huyu Musa alipokaa kule alikaa miaka kadhaa kwa yule bwana kuhani.
Yule kuhani.
Sasa ndipo alipokuwa yuko katika harakati ya kuchunga chunga lile kundi, akatokezewa na malaika akamwambia, ewe Musa, ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe aliona Musa aliona kijiti cha teketea. Alipofika pale akasikia sauti inamuita, ewe Musa. Musa akasema mimi hapa. Imeendelea, lakini lengo na yale mazungumzo baina ya Mungu na Musa ni kwamba Mungu alikuwa anataka kumregesha Musa wapi?
Misri.
Misri kuwatoa Bani Israeli.
Misri, kuwatoa wale. Basi twende kwa haraka haraka. Musa si alikwenda? Farao akajifanya mzito mzito, lakini mwisho Waisraeli walitoka.
Wakatoka.
Sasa Musa alikuwa yeye ndo atakawe kila kitu katika wale wana wa Israeli,
Yaani kiongozi.
Manake ndiye katumwa
kiongozi.
Yaani samahani kidogo, samahani kidogo.
Nakumbuka, naam, awe ni bishop, pastor, reverend, kila kitu
Awe ni bishop, awe pastor, awe ni reverend, awe jaji, awe elder, awe church elder.
awe jaji.
na awe shemasi pia.
Shemasi.
Sasa huyu yule bwana kule Midiani akamchunguza Musa, akamwambia Musa, haya hutayaweza, hawa watu wengi sana. Sasa basi mimi nakupa ushauri ewe Musa, hawa watu wagawanye, tafuta 10 kwa kuna msimamizi wao, tafuta 50 kwa kuna msimamizi wao, tafuta 100 kwa kuna msimamizi.
Makundi makundi,
Yani akawagawanya gawanya, alafu wewe sasa ndo utakuwa ukipata ripoti, hiyo kazi itakuwa rahisi. Ushauri huu aliupata kutoka kwa watu wa Midiani, hakuupata kutoka kwa Wayahudi wenzake.
watu wa mashariki.
Sasa unaona pia Musa alikuwa msikivu. Alisema wacha nimsikize huyu mzee, manake huyu ni kutoka Midiani na Midiani ni watoto wa Ketura.
Na wala yule kuhani hakusema huyu Musa sitakuwa na shughuli naye, maana kazi aliyoitiwa kuifanya hiyo ni yake na yule aliyemtuma, acha shauri yake.
Hiyo ni yake.
Akamwacha angaike. Akasema pale pona wazee hapaharibiki jambo, ni wacha msaidie.
Pale bingine
Napenda tuangalie maandiko pale Kutoka 18 aya 21.
21 shapapata mwalimu wangu. Zaidi ya hayo sasa Yethro huyo. Yaani
Yethro.
Huyo kuhani.
Kuhani.
amemkuta Musa ni yote na ndani ya yote. Anasema zaidi ya hayo utaji 21 sio? Utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao waamue watu hao siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe.
Unaona sasa?
Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi.
Na ndio mpaka leo imagine uongozi wa nchi zote duniani umezingatia mfano huu. Na mfano huu alioleta ni Yethro, kuhani wa Midiani. Angalia nchi zozote zile, Kuna rais yule mkuu.
Mhm.
Katika ule rais labda kuna viongozi kama kwetu huku Kenya kuna mawaziri, kuna mabalozi, kuna magavana.
Mawaziri, kuna mabalozi, kuna machifu, magavana, wazee wa
Wazee wa kijiji huko chini.
Unaona?
kijiji,
Huku chini pia kuna chifu, kuna wazee wa kijiji. Kama sasa hivi Kenya hii yetu tuko na mfumo ule wa wazee wa nyumba kumi kumi.
nyumba kumi wale.
Mhm.
Sasa kuntoka Kisanga hapa haina haja mimi rais nije huku chini nije nizungumze vipi, mbona mwapigana?
Mhm. Mhm.
Kuna mzee pale wa mtaa.
Na huyo mzee akisuluhisha kisheria, ina maana president ndio kafanya kazi.
Ndio kafanya kazi.
Basi
Sasa unaona elimu hii iliingia katika taifa la Israel, lakini ilitoka kwa kuhani wa Midiani Yethro.
kupitia
Yaani Mungu aruhusu mtoto wa mjakazi tuliozoea kumdharau Ketura.
Tulivyozoea.
Mungu amewatoa Waisraeli.
Mhm.
Lakini kwa haya yote anasema no, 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 no. Kuna kitu lazima kiingizwe kutoka kwa mtoto yule. Hii si yenu tu.
Kumbe Mwenyezi Mungu ya hapa sasa tunasoma kitu kimoja. Mwenyezi Mungu pia aliwapenda watoto wa Ketura na akawapatia hekima na akawapatia ujasiri.
Mhm.
Kwa hivyo Wayahudi wanasoma hekima kutoka kwa watoto wa Ketura.
Kwa watoto wa kitu.
Huu ni uhusiano Mungu alikuwa anataka tuwe nao mpaka leo.
Yaani sijui mwalimu wangu nataka kuongeza. Mimi ninajisikia tu ya kwamba lao tungefunuliwa wazi tukajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi hata katika mambo yetu ya siasa hatungekuwa tuna tabia zile tulizo nazo.
Naam, naam, naam.
Lao tungejua tu mpango wa Mwenyezi Mungu. Manake ingekuwa ni wana wa Israeli, si ni Wayahudi hawa?
Yeah.
Wakawa wasema serikali ni yetu, ndio sisi tumepewa. Musa angejifuatia mwenyewe vitu vyake akasema, wewe ni nani? Wewe ni wa uhusiani, wewe ni wa, akajisikia serikali yeye mwenyewe.
Wewe ni Mketura wewe.
Lakini akasikiza kule. Lakini angalia leo siasa za nchi zetu vile zinaenda. Hivi tunavyozungumza tu hapo nje, utoke hapo nje uangalie ndani ya magazeti, utasikia haya wakubwa jinsi wanavyolumbana.
Naam, naam, naam.
Mpaka sasa imefikia pale nchi yetu nzuri ya Kenya, ukiongea na mtu kwanza hakujui, yuwatanguliza kukuzungumzia lugha ya kwake.
Mhm.
Ya kwake.
Kwanza.
Unajua hiyo nini maana yake? Hapo pana tunazungumzia kuchimba, yani usipojibu kikwao basi tayari ashajua na
Mhm. Ashajua
Yeye anakuona ni duni.
sasa shaduni.
na ana kuchukulia vingine.
Sasa humjui mtu, tuna lugha ambayo inaweza ikatuunganisha.
Mhm.
Lugha gani?
Kiswahili ama
Kiswahili ama
Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza. Sasa wewe, sijasema hapa sasa si ukabila.
Mhm.
Majirani zetu hapo sitowataja, wametushindia hapo, ni wataje Watanzania wa Bongo. Bwana, usipomjua mtu tufuateni Biblia.
Mhm.
Habari yako bwana, kama mimi mzee nipe shikamoo.
Mm. Mm. Mhm.
Kisha baadaye ndio nijitambulishe kwamba mimi ni fulani fulani. So unaona kama Musa.
Naam. Mm.
Musa alipokwenda kule walimtambua kwa mavazi.
Kwa mavazi
Naam.
Ye hakujitambulisha.
hakujitambulisha.
Mm.
Kwa hivyo jameni, kama sisi wake hapa hakuna cha dini, wa Kenya kwa jumla, nchi nzuri hii, tufuateni maandiko,
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, ili Mungu adhihirike katika roho zetu.
Mhm.
Katika kumalizia, bwana mwenyekiti, Musa hakujiona yeye ni bora. Hakujiona yeye ni bora. Kwa hivyo ile hali yetu sisi wa Kenya ya kujiona mimi kabila langu ni bora kuliko kabila lingine, kidogo tungerudi katika maandiko matakatifu tukasoma vile Mungu anavyoongoza watu.
Naam. Sijui kama muda utatosha. Natafuta aya moja ndani ya Qur'ani.
Ukitafuta mwalimu wangu, mimi ninaona ya kwamba Mwenyezi Mungu hakutuacha kwenye giza katika namna ya jinsi ambavyo tunaweza kuishi, ima katika familia au katika mlango wa jamii, kwa mfano kama vile clan au tribe au taifa kwa jumla.
Ukiendelea.
Naam.
Hakutuacha katika giza jinsi tunavyoweza kuishi. Ametuonyesha namna ambavyo tunaweza kuishi pamoja kifamilia, akatuonyesha jinsi tunavyoweza kuishi pamoja kiclan, akatuonyesha jinsi tunavyoweza kuishi pamoja hata taifa.
Pamoja.
Manake anachukua hawa, anawaleta hapa, anawachanganyia hapa, wanashauriana kwa muongozo wa kuongoza taifa nzima la Israeli. Hii ni kumaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu hana ile hali ambayo tuko nayo sisi ya kujijengea jina la kwamba sisi ni kabila fulani.
Naam. Unajua kwa nini bwana mwenyekiti? Ni kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sasa hii Ibrahim kuwa taifa kubwa ni wa Midiani, Ibrahim kuwa taifa kubwa ni Waarabu, Ibrahim kuwa taifa kubwa ni Waisraeli.
Mhm. Mhm. Waisraeli.
Sasa hapa pia kuna aya moja ndani ya Qur'ani, mtanipa ruhusa nisome?
Mhm. Soma.
Hebu soma.
Maana inasema katika Qur'ani sura 49 aya ya 14, no, ya
Mm.
Ya 13.
13. Inasema enye watu. Hapa hakuna enye Waislamu, hapa hakuna enye Wakristo, enyi
Mhm. Mhm.
Watu.
Watu
Watu. Hapa kuna pagani, kuna mnini, kila moja watu.
nini, kila mtu
Inasema kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa, samahani kidogo, na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukejeliana.
Basi.
Ya.
Aya imebeba vipengele vizuri, lakini mimi nimalizia hapo.
Hapo hapo.
Si kukejeliana kwamba sasa umefika pahali, mimi ni wa Isaka bwana, wewe ni wa Ishmaeli bwana, wewe ni wa Ketura bwana.
Wewe ni Ismaili kaa kando. Wewe ni Ketura kaa kando bwana.
Hapo ukaja kusema unajua hata babu zetu hawakuunga mkono fulani, mbona wewe unaunga mkono fulani?
Sasa hapo
No. Hiyo
Uongozi hata ndani ya makanisa, hata ndani ya makanisa ikawa kwamba huu uongozi bwana ni tumekuwa always tunapatiana, hawa ndio wametusaidia wa jamii fulani.
uongozi ni wa jamii fulani. Hiyo no.
mpaka unaulizwa, unasema unaitwa nani? Yaani hivi tumfikia pahala mtu akikuza jina mara tatu, usifikiria jina hajalisikia.
Alisikia lakini
Ashalisikia.
Anaangalia kuweke wapi.
Anasema unaitwa nani? Unaitwa Kazungu. Okay. Kazungu, okay. Alikuwa anatarajia jina fulani hapo.
Imefikia hivyo. Imefikia hivyo.
Mpendwa mtazamaji, naona dakika zetu zinaenda zikiisha, lakini kwa kusema ukweli dunia twaiharibu wenyewe. Lakini ndani ya maandiko kuna mfumo mzima wa kuona jinsi ambavyo tunaweza kuhusiana.
Naam, naam, naam.
Labda neno la mwisho mwalimu wangu.
Naam. Mimi neno langu la mwisho katika hapa kuna kitu kwa Kiarabu ama kuna aya inasema ibra. Ibra ni neno la mazingatio. Soma, zingatia. Sasa tumeleta katika mfumo wa Kikristo akileka chimba chimbua.
Chimbua.
Maana unaweza ukasoma kitu ukajisomea.
Naam.
Kusoma si hoja. Kwani maprofesa wangapi?
Wako inajulikana.
Hivi Biblia haijulikani? Ipo.
Sana.
Lengo langu kwamba watu wote warudi katika kitabu cha Biblia na zaidi warudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tusome bila pupa, tuchimbe vizuri, hakuna mara tutakosea.
Ni kweli.
Naam, naam.
Ni kweli.
Huo ndo wasia wangu.
Asante mwalimu wangu.
Naam, naam. Naam, pia mimi kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji kwa jumla ni kwamba tumeona Musa hakuwa na kiburi. Alimsikiza hata mtu ambaye hakuwa wa kabila lake. Ningependa pia sisi sisi walimu na mtazamaji kwa jumla, usibague elimu ya aina yoyote. Isikize ile elimu, ikiwa itakuwa na manufaa kwako ikubali, ikiwa haitokuwa na manufaa kwako achana nayo na usimkejeli yule mtu, ili mradi tuwe sote tunafundishana, na watu wawili akikaa pamoja akifundishana jumla itapatikana.
Ni kweli.
Naam, hiyo ndo wasia wangu.
Zijaribuni roho
Roho.
katika unayoyazungumzia, ya kwamba zijaribuni roho, usitupe tu, lakini angalia,
Naam, zijaribu.
Naam.
angalia kilicho kizuri, angalia kilicho hitilafu kulingana na jinsi maandiko yalivyo.
Naam.
Ukatae kitu kwa kuwa umekilinganisha na maandiko, umekiona hakistahili, lakini usikatae kitu kwa sababu kinatoka kwa nyumba fulani au kwa mtu fulani au kwa kabila fulani. Na labda nije kwako mpendwa mtazamaji, tunapomalizia, jamani, tuko katika nchi ambayo ina makabila takriban wangapi? Na tatu na hapo
45.
45, 45 huko tumefika fika huko.
katika tuenda tukianza kuzungua mengine ambayo hayako katika.
Hamna tatizo, ndio baraka hiyo.
Lakini mpendwa mtazamaji, neno ni hili. Kwa kusema ule ukweli, tunapojiweka katika mtengamano wa kimakabila ni kwamba hatusomi maandiko.
Yeah.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu angalia, Mwenyezi Mungu alikubali Ibrahimu aweze kuwa na watoto kutokana na wanawake hawa wangapi?
Watatu.
Watatu.
Lakini hawa watoto wote, kwanza mabibi hawa hakuwatupa wote. Mwenyezi Mungu huyo mwenyewe. Na katika hikma aliyompatia Ibrahimu, akampatia hikma ya kwamba huyo Ibrahimu mwenyewe hakuwatupa hawa wanawake watatu. Na kulikuwa na sababu.
Naam.
Hatusemi ya kwamba sisi nasi turudi katika hali ile ya kwenda kuoa wanawake watatu au wanne au watano.
Naam.
Tunachozungumza ni ya kwamba Mwenyezi Mungu alipokubali yale alikuwa na sababu zake, ili kutufunza sisi ambao tutakuja katika kizazi cha sasa.
Ana sababu zake. Takuja na
Na ambayo tunayaangalia hapa ni mahusiano.
naam.
Mahusiano katika hawa watoto wote jinsi walivyofanya, tukiyachukuliana vizuri, hatutahesabiana ukabila, wala ikifika wakati wa uchaguzi hatutakuwa na mambo ya kuleta mauaji au kusema fulani ndio atakana kuongoza, manake kabila hii imeongoza muda mrefu sana, kabila hii haijaongoza kabisa, kabila hii haina wasomi au haina nini.
Naam. Naam.
Tutaangalia tu kwa mwongozo wa maandiko na kwa hikma ya Mwenyezi Mungu tumkubali yeyote.
Naam.
Na kutakuwa na amani.
Naam.
Naam, naam.
Kwa hivyo kama tunataka amani, turudi kwenye maandiko.
Ya.
Maandiko ya matakatifu.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hii ndio Chimba Chimbua.
Naam.
Hatukutaka kuangalia uzao wa Ibrahimu tukajua na watoto wangapi. Tunataka kujua katika uzao huu tunajifunza nini.
Nini ya?
Faida gani?
Bila shaka umejifunza mpendwa mtazamaji.
Naam.
Tutahitimisha kwa ombi kisha tuweze kutamatisha.
Naam.
Shukrani. Tuombe mpendwa mtazamaji. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umetupa nafasi ya kuchimba na kuchimbua maandiko. Tumejua ya kwamba wewe unataka watu waishi kwa amani, wasibaguane, wasikejeleane, wasihesabu kabila, taifa na lugha moja au nyingine mtu alionayo kwamba ni bora kuliko nyingine, ila kuwe na mahusiano yaliyo sawa ili tuweze kuwa na amani na kushirikiana kuliko kwema. Tusaidie katika nchi yetu ya Kenya na hata katika Afrika nzima na dunia nzima, tuko pamoja ya kwamba watu wapate kujua mpangilio ulionao ulivyoleta makabila haya mbalimbali ulikuwa na makusudi gani. Tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana, kwa kushirikiana kwema. Tunaamini umesikia. Hata mpendwa mtazamaji utambariki katika hali ya kujifunza, tuweze kuendelea kujua namna ambavyo tunaweza kuwa na uhusiano ulio mwema. Ni katika jina lako kuu tuomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Hii imekuwa Chimba Chimbua, mpendwa mtazamaji, naamini ya kwamba umefurahia na umebarikiwa. Hadi wiki ijayo, mimi naitwa Mchungaji Silas Maisaro. Mungu akubariki.
Amina.